Naam, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika Kristo, popote pale ulipo. Siku ya leo nitakuwa nikiwa na somo lenye kichwa kinasema mashitaka yaliyomuua Yesu. Kwa ujumla ni kwamba wote tunafahamu kwamba Yesu alikufa na alisulubiwa pale msalabani. Lakini ni mashtaka gani ambayo yalimfanya akashtakiwa na kusulubiwa pale msalabani? Ukweli kabisa ni kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya maisha yangu mimi ambaye nilikuwa nimepotea katika dhambi, kwa ajili ya maisha yako wewe ambaye ulikuwa umepotea katika dhambi. Katika harakati ama kunitetea mimi, ndipo alikutana na mashtaka ambayo yalipelekea yeye kuteswa na hatimaye kupoteza maisha. Tulikuwa watu wa hovyo sana. Kama asingalikuwa Yesu kututazama na kutuhurumia, huenda tusingalikuwapo au tungalikuwa ni vichaa katika ulimwengu huu. Ukitazama picha hizo hapo juu, unaona ni vile ambavyo nilikuwa katika siku zilizopita, lakini sasa nikiwa ni mtu mwenye tumaini kubwa sana, mtu ambaye kwa mengi nilikosa tumaini, lakini sasa nikiwa naishi kama mtu mwenye tumaini. Ni Mungu aliyenisaidia, ni Yesu ambaye ameniokoa kwa namna ambayo ninaamini hata wewe uliyekosa tumaini anaweza kukuokoa. Hata wewe uliyekata tamaa ya kuishi ana uwezo wa kukuokoa. Haya mashtaka yaliyomfanya Yesu akauawa msalabani hayakuwa yamepelekwa na watu ambao hawakujua dini. Walikuwa ni watu wenye kujua sana dini, wenye kujua sheria, ndio ambao walimshtaki na hatimaye kutaka mauti yake. Mimi ni mtu ambaye nimehangaika sana kwenye makanisa tofauti tofauti. Yote ilikuwa ni kujaribu kutafuta pumziko la moyo. Nimewahi kusikia kwamba Mungu anaweza kupumzisha. Nimewahi kusikia kwamba Yesu anaweza kuokoa. Ikawa ni jitihada zangu kutafuta kwamba huenda kwa njia hii, kwa kuabudu hapa, kwa kwenda pale, huenda Mungu anaweza kunipumzisha. Lakini sikupata pumziko, sikupata suluhisho. Zaidi sana nilifika mahali pengi, walizungumza kwa habari ya sadaka, walizungumza kwa habari ya imani walionayo kwamba wao wamesimamia msimamo fulani, walizungumza misimamo, lakini hawakuzungumza kitu ambacho kiliweza kuniondoa mimi katika hali ambayo nilikuwa nayo. Lakini sasa namshukuru Mungu sana aliyefanya wepesi na wokovu kwenye maisha yangu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wake na watumwa wake ambao walisimama kwa kupingwa kwingi, lakini waliizungumza kweli ambayo na mimi ninasema siwezi kuacha kuizungumza hiyo kweli. Hapo katika hizo picha unaona kuna kitabu nimekipiga picha, kina jina kimeandikwa Dhiki Kuu Inakuja, lakini kuna tumaini. Dhiki kuu inakuja, lakini kuna tumaini. Hiki ni kichwa la kitabu ambacho kinajaribu kizungumzia dhiki kuu ambayo inakuja katika siku zijazo. Sasa nikiwa ninaamini tu si inakuja iko mbali, kwa sasa ninaamini iko jirani. Kitabu hiki nilipewa kama zawadi na kijana mmoja ambaye nilisoma naye chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sikuwahi kukifikiria kukisoma, lakini kwa dalili kadha wa kadha ambazo sasa naziona katika ulimwengu, nilikikumbuka kitabu hiki na kwamba hebu nisome kinazungumza nini kuhusu dhiki kuu. Lakini nilikuja kukutana na vitu ambavyo mimi nasema pia ni upotoshaji ndani ya kitabu hicho. Moja ya jambo ambalo linatazamwa kwamba litasababisha dhiki kuu duniani ni kusali siku ya Jumapili. Ukisoma vizuri katika ukurasa wa 34 wa kitabu hicho unaeleza kwamba Ni namna gani dhiki kuu itakuja na kwamba mlango wa rehema utafungwa kwa sababu ya watu kuabudu katika siku ya Jumapili. Na kwa tafsiri yao ni kwamba iko siku ambayo inatajwa kwamba ni siku ya Sabato. Hiyo ndio siku ambayo tulipaswa kuiabudu ama tulipaswa kufanya ibada katika siku hiyo. Swali la kujiuliza ni kwamba tunapozungumzia siku ya Sabato tunazungumzia nini? Kwa ufahamu nilionao na elimu nilionayo, ninafahamu kwamba Sabato maana yake sio saba. Sio saba. Au tunaposema siku ya Sabato haina maana ni siku ya saba. Neno Sabato lina maana ya pumziko au starehe. Kwa hivyo tunaposema siku ya Sabato tunasema siku ya kupumzika, siku ya kustarehe. Sasa tukisoma katika maandiko, katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 ukianzia mstari wa 9 inasema, siku sita fanya kazi, uende utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala wanyama wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Siku sita fanya kazi, ya saba pumzika. Sasa hebu niambie wewe, siku ya saba iliyotajwa hapo ni lini? Na siku ya kwanza ni lini? Kuna mahali pamesema kwamba Jumatatu ni siku ya kwanza, Jumanne siku ya kwanza, Jumatano siku ya kwanza, Alhamisi siku ya kwanza, Juma ngapi siku ya kwanza? Labda hapo mimi sikuelewa. Labda hapo mimi sikuelewa. Hebu tusome katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo moja, ile sura ya kwanza. Anasema katika mstari, nisome mstari wa kwanza. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akasema akatenga anga na akasema, akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana, giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Sijajua hiyo ni juma ngapi. Mstari wa 6 anasema Mungu akasema iwe, akasema na iwe anga katikati ya maji, ikatenge maji na anasema ikayatenge maji na maji. Mungu akalifanya giza, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Sijui ni juma ngapi. Sijajua ni Jumapili, ni Jumatatu, ni Jumanne, ni Jumatano. Hapo mimi sijaelewa. Labda nyie Biblia yenu imesema alianza kuumba siku ya juma ngapi? Okay, huenda. Lakini katika Mathayo, katika Kutoka hiyo hiyo sura ya 34, sura ya 34 mstari wa 21, mstari wa 21 anasema utafanya kazi siku sita, lakini katika siku ya saba utapumzika, wakati wa kulima mashamba na wakati wa kuvuna pia utapumzika katika siku ya saba. Ni juma ngapi? Sijui, labda wewe unajua. Okay, labda turudi kwenye ufahamu wa kawaida. Tunaanza lini kuhesabu siku? Ni juma ngapi tunaanza kuhesabu siku? Hili ni jambo ambalo linahitaji ufahamu wa kawaida, sio wa kiroho. Linahitaji ufahamu wa kawaida. Dunia imegawanyika katika maeneo tofauti tofauti na kukiwa kuna tamaduni tofauti. Na kwa kuwa iko hivyo, kuna namna tofauti tofauti za kuhesabu siku katika maeneo tofauti tofauti duniani. Na kuna kalenda tofauti tofauti. Utasikia kuna mwaka mpya wa China, kuna mwaka mpya wa Hindi, kuna mwaka mpya kwa mujibu wa tamaduni za Kiislamu ama nchi za Kiarabu.
Kuna namna yao ya kuhesabu siku, wana kalenda zao. Kwa mfano, watu walioko Uarabuni na Waislamu wanahesabu siku zao, siku au miaka kuanzia wakati ule wa Hijra, ndipo ambapo wanaanza kuhesabu siku ambapo Mtume Muhammad alitoka Mecca kwenda Medina, ndipo wanapoanza kuhesabu kalenda yao kuanzia hapo. Wana kalenda yao. Wachina wana kalenda yao na mwaka mpya wao. Wayahudi wana kalenda yao na mwaka mpya yao. Ukienda magharibi, mataifa ya magharibi na mengineyo mengi duniani yana kalenda, Gregorian calendar, ambayo tunaitumia mara nyingi. Kalenda hii, moja ya vita iliyopo ni kwamba sijui eti kuna siku inaitwa Monday, kuna siku inaitwa Tuesday, kuna siku inaitwa Wednesday, kuna siku inaitwa Thursday, kuna siku inaitwa sijui Sunday, kwamba ni siku, kalenda hiyo inataja siku zenye miungu. Siku zenye miungu. Shida sio siku zenye miungu. Siku zote Mungu alizitakasa. Hayo ni majina tu watu wamezipa. Hayo ni majina. Kuitwa Sunday ni jina, kuitwa Tuesday ni jina, lakini ni siku ambazo Mungu alizitakasa. Na kila alichokifanya katika kila siku aliona ni vyema, aliona njema na akabariki. Katika siku zote sita alizofanya kazi alizibariki, ya kwamba siku hizo ni njema, ni safi. Lakini siku ya saba akapumzika. Siku ya saba ni juma ngapi? Katika kalenda hii, kwa sisi Waswahili, sisi kwenye kalenda hii Gregorian calendar tunavyohesabu tunasema Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Hivyo ndivyo tunaanza kuhesabu kuanzia Jumatatu. Lakini haina maana siku zimeanzia Jumatatu. Tuwe na akili nzuri, ufahamu wa kawaida. Hakuna namba inayohesabu kuanzia tatu. Namba huhesabu kuanzia 1 kwenda 7, kwenda 10, kwenda 8, kwenda 20. Kwa hiyo tunaposema Jumatatu sio siku ya kwanza ya juma. Jumapili sio siku ya kwanza ya juma. Jumamosi, mosi maana yake moja kwa Waswahili. We, so tafuta dictionary, tafuta kamusi ujue mosi ni nini. Mosi ni moja. Kwa hiyo kwa sisi tunavyosoma kwa tamaduni zetu, siku ya kwanza ya juma ni Jumamosi. Kwa tunaposema Jumamosi ni siku ya kwanza, Jumapili siku ya pili, Jumatatu siku ya tatu, Jumanne siku ya nne, Jumatano siku ya tano, Alhamisi ni siku ya sita, Ijumaa ni siku ya saba. Nadhani hapo tutakuwa tunaelewana watumishi wa Mungu. Lakini kama mosi ni saba na yenyewe basi huenda mimi sielewi, lakini tunazihesabu siku kulingana na tamaduni za eneo husika. Kwa tunaposema hii ni siku ya kwanza ni sawa na eneo hilo, sawa na kalenda inayotumika. Ninyi mkisema Jumamosi ni siku ya saba, sikatai, ni kweli kabisa. Jumamosi ni siku ya saba, lakini kwa mujibu wa kalenda ya Kiyahudi. Kalenda ya Kiyahudi inaihesabu kuwa ni siku ya saba, na ndio maana tunasoma maandiko wanasema katika siku ya kwanza ya juma wanawake waliwahi asubuhi kwenda kaburini siku ya kwanza ya juma. Yesu alifufuka katika siku ya kwanza ya juma. Manake Jumamosi ilikuwa ndio siku ya saba, na ndio maana siku ya Ijumaa aliyouawa alipopandishwa msalabani wakasema kabla Sabato haijaingia. Ni kweli kwa mujibu wa kalenda ya Kiyahudi na kwa mujibu wa Wayahudi, wao ndio siku ya saba. Lakini siku ya saba wewe umehesabu kuanzia lini? Okay, lakini wapi paliposema ni kosa kuabudu siku ya Jumapili? Maandiko yapi unayosoma? Haya ndio maandiko yaliyotuhangaisha si wengine. Tukaacha kutafuta utakatifu, kumtafuta Mungu, tukaanza kuhangaika na hayo. Tukaanza kuhangaika na hayo. Tukaanza kuhangaika na hayo. Wakati Mungu hakuna mahali amesema nitawahukumu watu kwa sababu walisali siku hiyo. Hakuna mahali amesema hivyo. Mpendwa, hebu tuwasaidie watu wa Mungu. Watu wanateseka, wanapata shida kuabudu kwa sababu ya tunavyowachanganya. Mungu shida yake sio shida ya Mungu ni watu waache dhambi, watu waache dhambi. Ningeomba nisome katika Petro wa kwanza sura ya 4. Petro wa kwanza sura ya 4, nianze mstari wa kwanza. Anasema, kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha Ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Kristo aliteswa katika mwili, aliuawa kwa ajili yetu sisi. Sisi tusiendelee kuishi katika zile tamaa za mwili, yale mambo ya mwili, tujivike nia ya silaha ile ile. Sasa nia ya silaha ile ile ni ipi? Ni ipi? Ndio nitakwambia kilichomuua. Haya mashtaka yaliyomuua ndio ambayo sisi tunapaswa kusimama nayo. Yaliyomuua, hayo mashtaka yaliyomuua. Sasa ukiendelea katika mstari wa 3 anasema, maana wakati wa maisha yenu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na baada na ibada ya sanamu isiyo halali. Sasa ibada ya sanamu isiyo halali, sijui kama ndio kuabudu siku ya Jumapili, mimi sielewi, kwa sababu katika kitabu hicho cha Dhiki Kuu inaonekana dhiki kuu itakuja kwa sababu ya kuabudu siku ya Jumapili. Sasa ukisoma Wakolosai sura ya 3, huko amesema ibada ya sanamu, hiyo ibada ya sanamu hiyo, hiyo ibada ya sanamu hiyo. Katika Wakolosai sura ya 3 nianzie mstari wa 5, anasema hivi: Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya hayo mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Kwa ajili ya haya. Hujawahi kusoma sijui Sodoma na Gomora waliangamia kwa sababu hawaabudu Jumapili, waliabudu Jumapili. Sijui Nuhu kizazi chake kiliangamia kwa sababu hawaabudu Jumamosi, waliabudu Jumapili. Acha hayo, acha hayo. Hebu shughulika na mambo ambayo huja ghadhabu ya Mungu. Mimi nilipata shida, niliteseka mimi mpendwa. Hebu angalia huko juu, mchafu wa hovyo huyo mtu kwa sababu ya ibada ya sanamu ambayo ndio haya mambo yanayotajwa hapa na Mtume Paulo. Anasema lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya utakaofanya upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Sisi ili tubadilike, tupate ufahamu wa Mungu, mfano wa ufahamu wa Mungu, tuondoke kwenye hali hizo ambazo tulikuwa nazo. Mpendwa, tumehangaika, tumehangaika mpendwa, tumehangaika mpendwa, tumehangaika. Na huko Jumamosi tulienda kusali Jumamosi, lakini tulibaki hivyo hivyo. Tulibaki hivyo hivyo kwa sababu tulikuta tukinachong'ang'aniwa ni Sabato, Sabato, Sabato. Tumeacha kuongea ulevi. Tuwaambie watu waache ulevi, waache zinaa, mawazo mabaya. Tuwaambie watu. Ngoja nikwambie, mwalimu mwema, mwalimu mzuri ni mwalimu anayemfundisha mtu ametokaje alipokwama, ameachaje zinaa, ameachaje ulevi, ameachaje mawazo mabaya. Mimi ibada ninazofanya zimenifanya niache hivyo vyote. Yote hayo nimeacha. Siishi hivyo tena. Siishi hivyo tena, siishi hivyo tena. Siishi hivyo tena. Nimebadilika sana. Hebu naomba. Naomba, naomba. Na kuomba, na kuomba ndugu. Hii dhiki kuu haiji hivyo. Ngoja, corona yenyewe umeiona na chanjo umeiona. Makanisa kuna mahali yanafungwa. Wewe dhiki kuu ioni, wewe dhiki kuu ioni. Kuna mahali tayari sasa uuzi wala kununua. Wewe unajua dhiki kuu itakuja siku ambayo dunia nzima wataabudu siku ya Jumapili. Acha ujinga wewe. Acha ujinga, fungua macho, tazama. Wafungue watu wa Mungu, fungua watu wa Mungu waliofungwa na ulevi, waliofungwa na zinaa, waliofungwa na wizi, waliofungwa na madawa ya kulevya. Fungua watu wa Mungu. Wafungue watu wa Mungu. Watu wamefungwa, watu wamefungwa, watu wa Mungu wamefungwa. Wamefungwa na mwovu, wamefungwa na mwovu. Haya ninayosoma hapa naandika Mtume Paulo ndio ambayo yatauhukumu ulimwengu. Ghadhabu ya Mungu huja kwa sababu ya hayo. Hakuna ghadhabu ya Mungu, hakuna mtu aliyepigwa humu, aliyepigwa kwa sababu anaabudu siku ya Jumapili. Okay, basi tufanye mimi sielewi sana, sio? Mimi sielewi sana. Sielewi sana. Lakini hebu tuulizane, kilichomuua Yesu, mashtaka yaliyomuua Yesu ni nini? Yaliyomuua Yesu ni nini? Ngoja nikwambie. Ngoja nisome katika Luka. Nisome katika Luka.
Nisome katika Luka hii sura, nisome katika Luka sura ya 20, yes, ngoja nipate hapa. Nisome katika Luka sura ya 13, sura ya 13 mstari wa 10. Luka sura ya 13 mstari wa 10 anasema, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu akamuona, alimwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mkono wake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu alimponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato, katika siku hizi aende naye kunywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18, hii haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Aliposema haya, wakatayari wote walioshindana naye, mkutano wote wakafurahi, kwa sababu mambo matukufu yalitendeka, alitendewa. Awe. Sasa mimi ninachosema, nyie hamtofautiane nao. Huyu mwanamke siku zote alikuwa anaingia umo hekaluni siku ya Sabato na siku zingine, lakini hizo siku zote walishindwa kumponya. Yesu amemponya siku ya Sabato, inaonekana ni uovu. Enyi waovu, mna shida gani nyie? Mna shida gani nyie? Waambieni watu waponye, wafungueni watu vifungo vyao. Fungua watu, wamefungwa na umalaya, wamefungwa na pepo, watu wa uzinzi wamefungwa, watu wamefungwa ulevi, watu wamefungwa. Hawajafungwa watu na siku ya kusali. Mpendwa, mimi nakwambia, kawafungue watu siku ya kusali Jumamosi, hatuna shida nayo. Kawafungue watu, ukaone kama watu ukiwafungua wakaacha ulevi watakataa kusali Jumamosi. Kawaambie watu, kawasaidie watu maeneo waliokwama, uone kama watashindwa kusali Jumamosi. Watasali tu. Tunaenda huko Jumapili, tumesaidiwa nako. Na kwa namna tulivyosaidia tumejua Mungu yuko. Kwa sababu kipimo cha uwepo wa Mungu ni matendo ya Mungu. Udhihirisho wa matendo makuu ya Mungu kama haya. Siku zote humu ndani inaonekana lilikuwa ni hekalu tu, hakuna mtu aliyekuwa na sifa na uwezo wa kuzungumza na Mungu, lakini ameingia mtu mwenye mahusiano mazuri na Mungu na hekalu likafanya ajabu siku hiyo. Hiyo mpendwa, unaona ni siku ya Sabato hiyo, siku ya Sabato hiyo, siku ya Sabato hiyo, na anashitakiwa kwa hilo. Sasa mimi anatazamwa vibaya kwa hilo. Sasa ebu nikuonyeshe tena. Nikuonyeshe tena nini ambacho kilimfanya Yesu akashtakiwa huko. Nisome katika Luka hii, katika Luka sura ya 20, 22, sura ya 22, nisome kuanzia mstari wa 66. Anasema, hata kulipokucha walikutanika jamii ya wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, wakamleta katika baraza yao, wakasema, hawa ni viongozi wa dini, sio watu wasiosali. Mpendwa, usifikiri Yesu alishtakiwa na wapagani, alishtakiwa na wachungaji, alishtakiwa na maaskofu, alishtakiwa na wazee wa kanisa, alishtakiwa na hawa ndio waliombeba kwenda kumshtaki. Naendelea. Anasema, kama wewe ndiwe Kristo, tuambie. Akawaambia, nijapowaambia mtasadiki kabisa? Tena nikiwauliza mtajibu? Lakini tangu sasa mwana wa Adamu atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Wakasema wote, basi wewe ndiyo mwana wa Mungu? Akawaambia, ninyi mwasema kwamba mimi ndiye. Wakasema, basi tuna haja gani tena ya ushuhuda? Maana sisi wenyewe tumesikia maneno ya kinywa chake. Sasa sikia. Sikia. Yesu huyu alipopelekwa mbele ya Pilato, Anasema wakasimama mkutano wote, wakampeleka kwa Pilato, wakaanza kumshtaki wakisema, tumemuona huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, wakisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme. Pilato akawauliza akisema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Akajibu akawaambia, wewe wasema. Pilato akawaambia wakuu wa makuhani na makutano, sioni neno lililo ovu katika mtu huyu. Na walikaza sana wakisema, huwataharakisha watu na kufundisha katika Uyahudi wote kutokea Galilaya mpaka huku. Awa. Ngoja utasoma na maandiko mengine mwenyewe, utasoma mwenyewe. Wakasema anavunja siku ya anaihujumu ile siku ya Sabato, anaikosea siku ya Sabato, anaikosea Sabato. Mmeshindwa kuponya watu siku ya Sabato, alafu mnasema kwamba anaikosea Sabato. Utasoma mwenyewe maandiko mengine. Utasoma katika Mathayo sura ya 23, 24, 25, utasoma Luka 13, 10, 17, 14 mpaka 1 mpaka 6. Soma umo, utakuja utayaona. Lakini kuna wakati pamoja na hayo Yesu akawaambia, Mungu ataka rehema wala si sadaka. Mkusoma hayo, ataka rehema. Mungu anataka kuona watu wanaponywa. Mungu anataka kuona watu hawaangamii katika dhambi, wameponywa katika dhambi kama mimi nilivyoponywa mpendwa. Mimi hivyo ndio nataka waliokwama nao waje. Wewe mpendwa, naomba nikwambie, mimi nimepona, mimi nimeokolewa katika mengi. Naomba uje, njoo, njoo, njoo. Namba ya simu hii hapo. Ukipata tu nafasi wewe piga simu, mimi nitakusaidia. Nitakwambia namna nilivyosaidika. Na ukweli shida sio sheria. Shida sio sheria kwamba Yesu sijui Sabato, sijui na nini na nini na nini. Hapana. Na ndio maana yeye mwenyewe alisema hivi katika Mathayo 5:13, hata sisi tunasema hivi, hatuna mpango wa kuvunja sheria yoyote wala amri yoyote. Anasema mmesikia watu wa kale walivyoambiwa. No. Mstari wa 17, Mathayo 5 mstari wa 17 anasema, usidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. Anasema Torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kulitimiliza. Hakuja kutangua. Anasema kwa maana amini amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi mmoja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Yeye aliponya siku ya Sabato, alikuwa ndani ya Torati. Yote aliyofanya alikuwa ndani ya Torati. Kila alichofanya kilikuwa ndani ya Torati. Na mpendwa, nikwambie, ni hawa viongozi wa dini hao ndio mnasababisha watu wanaanza kuogopa kuabudu sijui na nini na nini. Viongozi wa dini wana shida sana. Unajua viongozi wa dini waliomuua Stefano. Nyie viongozi wa dini nyie viongozi wa dini mnazuia watu kuja kusali. Mlituzuia sana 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 sana. Tunashukuru Mungu hata kwa hawa ambao wametusaidia mpaka sasa tumefika hatua hizi, na sisi tunaona sababu ya kuambia wengine kwamba inawezekana. Lakini mna shida sana nyie, mna shida sana nyie. Kwa sababu ukiangalia Stefano kuuawa kwake, yani shida ni kule tu kushughulika na kwamba Yesu ndiye anaweza kuokoa, Yesu anaweza kuokoa. Hayo tu yalimuua, na waliomuua ni viongozi. Ni viongozi. Ndio viongozi. Ndio maana ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 5 ukianzia tu sura ya 6 ukianzia mstari wa kwanza, anasema hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka, sababu yao pia palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani. Sorry. Mstari wa 8 anasema na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na wa Kirene na wa Iskandria na wale wa Kilikia na Asia wakaondoka wakajadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima ya huyo Roho aliyenena naye. Hata wakashawishi watu waliosema, tumesikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu. Hawa ni washika sheria. Wanachojaribu ni kuhakikisha tu kwamba kusudi la Yesu, kusudi la Mungu alitimie. Hata yani hawaoni yote yanayotokea, hawamuoni Stefano. Ukisoma mstari wa 15 anasema watu wote walioketi katika ile baraza wakamkazia macho yao, wakamwona uso wake Uso wake, wakaona uso wake kuwa kama uso wa malaika. Lakini pamoja na kuona kuwa kama uso wa malaika, wao haikuwatisha chochote, hawakushughulika na chochote. Zaidi sana waliona tu sababu ya kumbonda mawe. Mpendwa, hata mimi mnaniona, Stefano walimuona uso wake umeng'aa, lakini bado walimbonda mawe. Walimuona kama malaika uso wake, bado walimbonda mawe. Ukiniona mimi nimebadilika kutoka hiyo hali hapo juu, bado wewe unatamani kunibonda mawe kwamba siabudu hiyo siku ambayo nyinyi mmeisema. Mpendwa, hebu tuhubiri. Yako mambo ambayo yatauangamiza ulimwengu, yatasababisha mwisho. Hayo tuwaambie watu. Mimi nimeponywa, mimi nimesaidika na Mungu. Ibada ninazofanya. Tena bahati nzuri mimi sijui kama Sabato wote niambie ni juma ngapi. Mimi kila siku naabudu. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Jumapili, Jumamosi, kila siku naabudu. Sasa kama pumziko ni siku ya kuabudu, pumziko kama pumziko ni siku ya kuabudu, basi mimi naabudu kila siku, nimepumzishwa kila siku. Na ukweli kabisa nimepumzika. Kwa sababu Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Na mzigo mmoja wapo ni huo mliowatwisha watu. Ni huo mliowatwisha watu, mzigo wa sheria. Mmewatwisha watu mzigo wa sheria, lakini Yesu amekusudia kuwapumzisha. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mtapumzika kama mimi nilivyopumzishwa. Hayo ni mashtaka yaliyomuua Yesu ya kunipumzisha mimi na wengine walio pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe.